Cheza hawezi kuona mlango hapo.
Ehe, hebu elezea ni nini hicho?
Hili ni dema ambalo
Sorry. Ehe.
Hili ni dema la kienyeji linatumika kwa wavuvi wadogo wadogo. Halihitaji gharama zaidi ya kutumia miti ambayo ni special kwa ajili ya kutengenezea hii dema kwa ajili ya kuvulia samaki. Samaki hao wanapatikana katika maji ya kina kidogo, hivyo basi ni vizuri ukatumia, wavuvi tunawashauri watumie dema hili kwa sababu halihitaji gharama zaidi ya nguvu na halina gharama zozote. Kwa hiyo dema hili ni zuri. Kuna madema mengi, unaweza ukatafuta dema dogo, unaweza ukatengeneza dema kubwa kwa ajili ya samaki wakubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa watumiaji wavuvi wadogo wadogo yanawafaa sana haya kwa sababu hayana gharama zozote. Yeah.
Ni wanani hao ambao wanafundishwa sasa? Tuweze kujua.
Hawa ni wanafunzi ambao wametoka nchi ya Somalia, wamekuja kwa ajili ya kujifunza aina mbalimbali za mitego ambapo aina mbalimbali ya madema, aina mbalimbali za mitego. Leo tulikuwa na zoezi la kuwafundisha hawa kwa ajili ya kwenda kwao kuwafundisha wavuvi wadogo wadogo kwa ajili ya uvuvi mdogo mdogo, yani small scale fishers. Wamekuja hapa kujifunza njia mbalimbali za uvuvi wa kutumia zana za kienyeji na zana za kileo, lakini pointi kubwa zaidi wakishajifunza hizi zana za uvuvi ndio waende kwenda kuwafundisha wenzao kwa ajili ya kuwafundisha wavuvi wadogo wadogo. Lakini nafikiri pointi kubwa hapa, of course tuna masomo mengi ambayo wanajifunza, lakini hapa wako huku leo kujifunza vifaa mbalimbali vya kuvulia samaki yakiwemo madema na nyavu. Leo tulikuwa tunajifunza kutengeneza madema ya kienyeji ili wakavulia wavuvi wadogo wadogo.
Wapo wanafunzi wangapi kutoka Somalia?
Wako wanafunzi 20 kutoka Somalia.
Watajifunza kwa siku ngapi?
Wamejifunza kwa wiki 5.
Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Captain Nika Simbandi kutoka Wakala wa Elimu ya Mafunzo ya Uvuvi Mbegani Compass. We get fish.
Yeah.
Yeah, you see?
Yes.
Now we get fish.
But the net is remaining.
Is remaining, cover the net.
Yeah.
Fish come Mouth is here.
The mouth, where's the mouth? Here.
You see, come this way. Here we protect it. Of course, we have to put another stick here. We protect here.
Okay.
You see?
Okay.
This is the mouth.
Okay.
If fish come inside, they tend to move this side, but they never see, because when they come here, we put here the
artificial things.
Artificial things.
Aha.
Alafu it is Here it is easy to enter, but to go out is difficult because there is a non-return valve here.
Yeah. Okay.
Yeah, so if fish enter inside, it is difficult to go out because there is no way again.
Back, yeah, to go back.
No way to go.
Yeah, no way. So if you come, you take.
No, we expecting big shark.
a live fish.
Thank you, Captain.
Yeah.
Yeah, Captain.
Yeah.
We are no, we are expecting fish.
Yeah.
Big fish or small fish?
Yeah.
Small fish.
Small fish.
It depends on how you build it.
Not marketable small fish.
Yeah.
The name is on the mash.
Yeah.
Right.
You captain.
Fish.
He caught fish.
Amenasa.